Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikushukuru pia wewe ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe unaendelea kuhabarika na upitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kama hujawa mwanafamilia katika channel yetu, hakikisha unagusa neno subscribe katika YouTube account ya kwako ili basi uweze kuwa umesubscribe channel yetu ya JAhctive TV na ujisajili bure kabisa moja kwa moja kwa mwanafamilia ambaye utaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tutakuwa tukiendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba unashare channel hii na kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Baada ya kimya kirefu ambacho kimepita tangu mkutano wa hapo Jumamosi wa Young Africans ambao ulikuwa ni mkutano mkuu wa wanachama, na tuliona katika mkutano huo yapo mengi ambayo yalifanyika. Jambo la kwanza ni utambulisho ama uzinduzi rasmi wa jezi mpya za msimu wa 2023-2024, lakini kutambulishwa rasmi kwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Angel Gamondi mara ya kwanza kabisa kama kocha mkuu akichukua nafasi ya kocha Profesa Nabi Nasreddin ambaye basi aliweza kuomba kuto kuongeza mkataba kusalia katika kikosi hicho. Sasa tunaambiwa kocha Miguel tayari amekwisha kuanza kazi ndani ya kikosi hicho, na Miguel Angel Gamondi anataraji kufanya usajili haraka iwezekanavyo kwa sababu matamanio yake ni kuweza kuanza pre-season mapema kabisa mwezi wa 7. Kwa hiyo hakuna wakati wa kupoteza. Inaelezwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 huenda pre-season ikaanza ndani ya Young Africans kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa 2023-2024 hapo Agosti. Na kocha Miguel Angel Gamondi ameweza kubainisha mengi kweli kweli ambayo anahitaji ndani ya kikosi hicho. Tufahamu kabisa huyu ni kocha mpya wa mabingwa wa soka wa Tanzania bara Young Africans. Amezungumza kwa mara ya kwanza akisema iwapo watashirikiana vizuri kufanya kazi kwa pamoja na uongozi, basi wanachama na mashabiki wa klabu hiyo wataendelea kufurahi, kwani yeye ni kocha mzoefu wa soka la Kiafrika kwa zaidi ya miaka 20 kwa hivi sasa. Akizungumza akiwa nchini Argentina wakati anajiandaa na safari ya kuhakikisha kwamba mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 anaingia hapa nchini kwa ajili ya kuanza zoezi la usajili, kocha huyo aliyetangazwa rasmi Jumamosi ya Juni 24 kwenye mkutano mkuu wa klabu hiyo amesema uzoefu wake wa kuzifundisha klabu kubwa na zenye mafanikio kama Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini atahamishia Jangwani na kuifanya timu hiyo kuwa tishio si tu ndani ya Tanzania bali hata kwenye michezo ya kimataifa. Lakini hata hivyo, wakati nikimnukuu, anasema mimi ni kocha kutoka Argentina, nimekuwa kocha zaidi ya miaka 20 barani Afrika, nimezifundisha klabu kubwa kama Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na pia nimepata mafanikio mazuri nikiwa na timu hizo. Nimefurahi sana kujiunga na klabu kubwa kama Young Africans yenye historia nzuri katika soka la Tanzania na Afrika, akiitaja kama Giant. Lakini kwangu ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi wenye upendo zaidi, na ninaamini kama tutaunganisha nguvu zetu kwa pamoja, wanachama, mashabiki, viongozi na benchi la ufundi, wachezaji na wafanyakazi wengine, tutaendelea kupata mafanikio makubwa kuanzia pale tulipoishia. Amesema anafurahi kujiunga na klabu hiyo kubwa nchini na anataka wanachama na mashabiki wa Young Africans kuwa na subra kwani atawasili hivi karibuni. Lakini historia ya kocha huyo inaonyesha ya kwamba amewahi kuifundisha timu moja tu ya nchini kwao ambayo ni Racing Club de Avellaneda mwaka 1998 hadi 99. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye wasifu wake wa ukocha. Kocha huyo mwenye uzoefu wa miaka 23 kwenye ukocha amefundisha timu mbalimbali barani Afrika, lakini nje ya bara hili pia amezifundisha klabu za Falme za Kiarabu ikiwemo Ittihad Kalba, lakini timu ya taifa ya Burkina Faso ikiwa kocha msaidizi, huku pia akizifundisha timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya, Hassania Agadir ya nchini Morocco, lakini Platinum Stars ya Afrika ya Kusini. Ukitazama wasifu wa kocha huyu una dedicate kile ambacho anakuja kukifanya Young Africans, ambapo Gamondi ambaye ni mzaliwa wa mji wa Olavira Alianza kama mchezaji katika klabu ya nyumbani kwao ya Fakorel Sudi na alipostaafu mwaka 1987 akihamia kwenye ukocha. Alianza kufundisha klabu za kwao ikiwemo pia ya Fakol Sudi, lakini Racing Club, El Forin na San Marin de Tucan pamoja na Racing Club de Avellaneda kabla ya kuja Afrika. Mwaka 2000 alikuwa msaidizi wa Mwargentina mwenzake Oscar Foulon katika klabu ya Al Ahly ya Libya kabla ya kuhamia kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso Disemba mwaka 2001. Gamondi pia amewahi kuwa kocha msaidizi wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis pamoja na Etoile du Sahel ya Tunis kabla ya kuwa kocha msaidizi na Mwargentina mwenzake mwingine Angel Copa katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini mwaka 2005. Lakini kwa mara ya kwanza alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Platinum Stars ya Afrika Kusini Disemba mwaka 2007 na kuiongoza timu hiyo kufika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2008. Baadaye alizifundisha Belouizdad na USM Alger za Algeria, Ittihad Kaiba ya Falme za Kiarabu, lakini pia Hassan Agda na Wydad Athletic Club sambamba na Ittihad Tanger za Morocco kama kocha mkuu kwa mafanikio makubwa. Mara ya mwisho Gamondi alifundisha Ittihad Tanger ambako alifukuzwa Aprili 2022 kwa pamoja na msaidizi wake Tarek Habib. Lakini kocha huyo mwenye umri wa miaka 56 ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika kwani amewahi kuzifundisha timu mbalimbali za Afrika. Miguel Angel Gamondi ni kwamba amezaliwa tarehe 1 ya Disemba mwaka 1963 na sasa ndiye kocha mkuu wa klabu ya Young Africans ambaye ametangazwa hivi majuzi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinamhusu yeye. Lakini tuangalie sasa kwa yale ambayo ameyaweka mezani kocha Miguel, ambapo tayari amekwisha kuzungumza na uongozi huo na akieleza moja ya mipango na mikakati ambayo anayo katika usajili wa timu hiyo. Kwanza amekuwa akifuatilia timu hiyo katika michuano ya Afrika, akisema alianza kuifuatilia Young Africans katika mchezo wa kwanza ambao Yanga walikuwa wakicheza na klabu Africain kule Tunis na kuona vile ambavyo waliweza basi kushinda mchezo ule wa kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya mtoano na kufanya wao sasa kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Na baada ya hapo alivutiwa na kuifuatilia Young Africans akiamini kabisa kama ni timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki basi ina jambo kubwa na zuri ambalo inaweza kulifanya. Lakini katika ufuatiliaji huo alibaini kabisa kwamba Young Africans ni timu kubwa ambayo imepata mafanikio makubwa. Hata hivyo, katika kalamu yake ya kwanza kabisa ambayo ameiweka mezani, anahitaji Young Africans kuwabakisha klabuni hapo wachezaji 8 ambao ametaja majina 4 ya wachezaji wazawa na majina 4 ya wachezaji wa kigeni kama kipaumbele chake, ama kama wachezaji ambao amekuwa akiwaangalia kwa jicho la tofauti, akiona kabisa hawa wanafaa kusalia hapo kabla yeye kutua nchini na kuanza kufanya upekuzi na kuanza kushusha vyuma ambavyo anavihitaji. Miongoni mwa wachezaji ambao Miguel Angel Gamondi amehitaji waweze kusalia katika klabu hiyo wa kimataifa ni pamoja na kiungo Daktari Khalid Aucho, goalkeeper Djigui Diarra, lakini mshambuliaji Fiston Mayele na beki Joyce Lomalisa. Haya ni majina ambayo kocha Miguel ameweza kupendekeza wasalie kwanza katika klabu hiyo na uongozi uhakikishe kwamba nyota hawa wanasalia. Lakini wachezaji wazawa ni pamoja na kiungo Mudathir Yahya Abbas, Dickson Nixon Job ambaye ni beki wa kati, Dennis Nkane ambaye ni winga, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto pia ni jina ambalo ameomba kati ya wachezaji ambao anahitaji wabakizwe katika kikosi hicho. Kwa hiyo uongozi ufanye juu chini kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanasalia kabla ya yeye kuwasili hapa nchini mapema kabisa mwanzoni mwa mwezi wa 7 kwa ajili ya kuja kufanya usajili na kuja kupitia sasa orodha ya wachezaji ambao wako, ajue ni wapi ambao anawahitaji na wapi ambao hatohitaji kuwa nao katika kikosi kwa msimu wa 2023 2024. Katika hili ambalo Miguel Angel Gamondi analizungumza kama kocha mkuu wa Young Africans kwa hivi sasa, una kipi cha kusema? Je, unaiona wapi Young Africans katika usajili na kuelekea msimu ujao wa mashindano wa 2023-2024? Usisite kutuandikia maoni ya kwako hapa na CV yake hii, kwa namna ambavyo umesikia kwa uchache. Nafikiri ni kocha wa aina gani na kipi ambacho anaweza kuwaongezea Young Africans, ikiwemo pia kuziba pengo la Profesa Nabi Nasruddin? Tuandikie maoni yako hapa, tutayatazama, kuyasoma na kuyajibu katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.